Unajua kwamba Mtume amepigana zaidi ya vita 20 na lakini hakuua hata mtu mmoja. Katika historia Mtume kaua mtu mmoja tu, mtu mmoja tu ndo aliyeuawa kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anamjua mtu aliyeuliwa na Mtume? Nimpe zawadi. Kwa vijana, sio wazee, vijana. Nani anamjua aliyeuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nimpe zawadi, tampa 50,000. Leo iftari yake itakuwa nzuri kabisa. Katika hadithi Mtume anasema sharrun nas, usitizame kwenye Google, kwa sababu watu siku hizi wanaanza kila kitu wanaangalia kwenye. Tumia kichwa chako sasa, elimu uliyoisoma. Anasema sharrun nasi man qatala nabiyan au qatalahu nabiyyun. Sema mtu mbaya kweli kweli ni yule aliyemuua mtume au mtume kamuua huyo mtu. Mpaka ifike mtume akuue, we ni mtu hovyo kabisa, kwa sababu mitume sio kazi yako. Ili swali linaonekana ni zito kweli kweli, ni zito sana, kwa sababu hampendi sira ya Bwana Mtume Muhammad. Ubay ibn Khalaf ndo mtu wa pekee aliyeuawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud. Na ilikuwaje? Yeye alikuwa na farasi wake anamlisha, anasema unaona, hii ni maandalizi ya kwenda kumuua Muhammad. Huyu jamaa huyu ana farasi wake, anamwandaa na silaha yake, anamwandaa, anasema karibuni tu mtasikia Muhammad kafa. La aqtulanna Muhammad, huyu nitamuua mimi. Na alivyojitoa kama hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwachieni. Siku alivyokuwa sasa amedhamiria kwenda kumuua Muhammad katika vita vya Uhud, kaonekana huyo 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 huyo, anasema Rasulullah, huyu ameshatia nia muda mrefu, lengo lake ni kukuua. Mtume anasema mwacheni, nitamuua mimi. Mtume kachukua mikuki ile mirefu kutoka kwa mtu, kamrusha, na angalia, umemscratch, haukumuingia kwenye mwili wala uliscratch tu mwili wake, akadondoka, akaanza kupiga kelele, jamani, kishaniua Muhammad, hata haukukuchoma. Sasa maadamu kasema ataniua, mimi nitakufa tu. Na kweli kafa na kile kile kilicho Subhanallah, huyo ndiyo mtume wetu Muhammad. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma we Muhammad isipokuwa uwe ni huruma kwa watu wote. Ndivyo ndivyokuwa mtume. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizi sifa hizi ni za Mtume Muhammad. Laqad jaakum rasulun, mtume wewe amekujilieni mtume, min anfusikum, anatokana na nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, anapata tabu sana kuona nyinyi hamwendi katika njia ya sawa, linamuumiza kweli kweli kuona watu wake wanapotoka. Harisun alaikum, anapupa kweli kweli ya kutaka nyinyi muongoke mwende peponi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole tena mwenye huruma. Hiyo ndio sifa ya Bwana Mtume Muhammad, na hiyo ndio sifa inayotakiwa uwe nayo wewe kama mzazi. Allah anasemaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, bado ni awsaf za Rasuli alazim. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ambayo Mwenyezi Mungu amekupa Amekujalia wewe Muhammad umekuwa laini, linta, mnyumburufu kwa hawa watu. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume, yani flexible, na ile flexibility kutokana na huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala alipompa linta lahum. Walau kunta fadhan, ungekuwa fadhuli, ghalidha alqalb, mwenye moyo mkavu uliosusua, lamfaddu min haulika, wangekukimbia. Lakini ulaini wako, huruma zako na namna ulivyokuwa flexible kwa watu, watu walikuwa na kukimbilia. Wa hakadha kunu, hivi alivyo Mtume Muhammad ndio sisi tunatakiwa tuwe, watu wawe wanatukimbilia, sio wanatukimbia.